Hakuna ugomvi mbaya kama ukiweza kugombana na mtu ambaye ni wa karibu yako sana, especially yule mtu ambaye unaishi naye ndani ya nyumba, ambaye kila kitu basi anakielewa kuhusu wewe au siri mbalimbali umeweza kumuelezea kuhusu wewe, na anajua kwamba ni wapi pa kukupata, ni wapi ambapo sio pa kukupata, ni wapi akikutania basi lazima ukasirike, au ni wapi akikutania basi lazima ufurahi. So hii pia imeweza kutokea kwa msanii kutoka hapa Tanzania, nikimzungumzia Zuchu ambaye kwa hivi karibuni tumeweza kuona kwamba ni moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri, lakini pia yuko na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Lakini siku ya leo bana, Zuchu ameweza kuingia Instagram live na kuweza ku make headline na kuweza kufanya aweze kutrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya yeye kuweza kuanza kumwaga siri nzito ambazo zinahusiana na Diamond Platnumz ambaye ni mpenzi wake, lakini pia ni bosi wake, kwa sababu ndiye ambaye amesababisha pia aweze kuwepo katika record label yake ya WCB, au nikizungumzia Wasafi Record Label. So ni kitu fulani ambacho kiukweli kimeweza kuwashangaza watu wengi, kwa sababu wengi wao hawakutarajia kuweza kuona vitu kama hivi vinaweza vikatokea kwa Zuchu ambaye ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz na ambaye anaelewa kwamba ni vitu vingi sana vya Diamond Platnumz vikoje, lakini pia anajua kwamba udhaifu, lakini pia ubora wa Diamond Platnumz uko wapi. So baada ya kuweza kuingia kwenye Instagram live bwana, ameweza kuzungumza maneno mengi sana ambayo kiukweli bwana yanaenda kuhatarisha brand ambayo yuko nayo Diamond Platnumz, au anaenda kuhatarisha ule ustar, lakini pia ile nembo nzima ya WCB, kwa sababu ni maneno ambayo kiukweli yamekuwa ni mabaya sana, japokuwa ni siri kubwa sana ambazo amekuwa akizivujisha, na kama tunavyojua kwamba Diamond Platnumz amekuwa akihusishwa na masuala ya kifreemason kwa kipindi cha muda mrefu. So kwa Zuchu kuweza kutoa details kama hizo ni inamaanisha kwamba ni mtu ambaye anamjua kwa asilimia kubwa sana na anamuelewa kwa asilimia kubwa sana. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Imekuwa ni habari ambayo imeshtua watu wengi kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa hawavijui, ni vilikopo behind the scene, lakini Zuchu kama kulewa, basi kuna ugomvi mkubwa ambao umetokea baina yao wa ndani kwa ndani, na Zuchu bwana ameamua kuexpose, na tunajua kwamba wanawake wengi bwana ni watu ambao wanashindwa kuwa na makoo ya kuficha siri. Kwa kipindi ambapo akiona siri ambayo yuko nayo inakuwa kama inamkereketa fulani hivi kutaka kuisema, na hichi ndicho ambacho Zuchu bwana ameweza kukifanya, na baada ya kuweza kufanya kitu kama hicho bwana, kimeweza kuwashangaza watu wengi, kwa sababu ni siri ambazo kiukweli zimekuwa kama surprise hivi kwa watu wengi, lakini kwa Diamond Platnumz pia zimeweza kumshtusha kwa sababu ni vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwa siri sana kwa sababu ni vitu ambavyo havistahili kuweza kuonekana au kujulikana na watu wengi sana. Zuchu ameweza kuelezea ni namna gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya ibada zake, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanahusishwa sana na masuala ya Freemason kutokana na utajiri wake alionao, lakini pia namna ambavyo ana behave kwa watu vimekuwa vinaashiria vitu vingi sana kwamba Diamond Platnumz huenda akawa ni mtu ambaye anajihusisha na masuala ya Freemason. So Zuchu ameamua kuweka wazi kwamba Diamond Platnumz bwana ni mtu ambaye yupo kwenye familia ya Kifreemason na amekuwa akimiliki vitu ambavyo vimekuwa vikimsaidia yeye katika harakati zake za kimuziki, lakini pia biashara zake mbalimbali, kwa sababu ukihitaji utajiri basi always kuna price ambayo inabidi uitoe katika reality, maisha ya kawaida kabisa. Either utumie muda mrefu kukipambania kitu chako au utumie muda mfupi kuweza kukipambania kitu chako, na ukitumia njia ndefu kuweza kupambania kitu chako basi itakugharimu vitu vingi kinguvu, lakini na vitu vingi. Lakini ukitumia njia fupi ndo zile kwamba watu wanaenda kwa waganga kienyeji, wengine wanaenda kwa mafilmason na mwisho wa siku masharti wanaopewa yanakuwa ni magumu na sometimes yanaweza kakosti pia maisha na vitu kama hivyo. So kwa Zuchu ameamua kuelezea kwamba ni namna gani ambavyo Diamond Platnumz bwana amekuwa akimiliki vitu ambavyo ni vya kifreemason na vitu ambavyo amekuwa akiviongelea sana, ikiwemo kuna vyeni ambavyo yuko navyo Diamond Platnumz ambazo hizo cheni bwana ni Zina nguvu sio ya kawaida. Kuna zingine ambazo ziko na mvuto, lakini pia kuna pete ambazo zinakuwa zinamsaidia kumpa ulinzi, kwa sababu moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwindwa sana kutokana na career yao, lakini pia na namna ambavyo wanarepresent taifa ni Diamond Platnumz. Amekuwa akilindwa akiwindwa na watu wengi sana ili wachukue ile nyota yake ambayo yuko nayo, lakini still naye yuko na vitu ambavyo vinakuwa vinamlinda kwa asilimia kubwa sana. Ndio maana tunaona kwenye video mbalimbali pia amekuwa akionekana anaonyesha ishara ambazo ni za kishetani kwa asilimia kubwa, na hizo ishara za kishetani ndizo ishara ambazo wanapenda kuzitumia Freemason katika ibada zao wanazozifanya au katika namna fulani hivi ambayo ya kupraise mashetani au kupraise vitu fulani, kutoa sifa kwa mashetani. So tukiona hata video ambayo ameshirikishwa na Baba Levo kwenye mstari mmoja hivi akiwa anaimba kwamba anamwombea Latifa, ile clip ilionyesha pale kwamba ni mtu fulani hivi ambaye anasali, lakini huku pembeni kuna mapembe na vitu kama hivyo ambavyo ni vitu vya kutisha ambavyo ni ishara kabisa za Kifrimason. Kwa Zuchu ameamua kuelezea pia vitu hivyo vingi, lakini pia anamiliki joka mkubwa sana ambaye yupo kwenye jeneza, na hilo jeneza bwana linaonekana kwamba ndilo ambalo linasababisha yeye kuweza kupata maokoto mengi sana. Ndio maana tunamtem kama ni bilionea au ni mtu mwenye pesa nyingi sana. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Bado akaendelea kuelezea Zuchu mambo mengi sana yanayohusiana na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz bwana, kutokana na fame ambayo yuko nayo, kutokana na utajiri ambao yuko nayo, kutokana na nguvu ya influence au power ambayo yuko nayo, basi ameonekana ni mtu wa tofauti sana, na kuna vitu ambavyo amekuwa akivifanya sometimes ana behave kama sio mwanadamu wa kawaida, na hivyo vitu ambavyo amekuwa akivifanya basi hata Zuchu pia vimekuwa vikimpa mashaka kuweza kuona kwamba huyu kweli ni mtu wa kawaida au si wa kawaida, kwa sababu ameonekana kama kuna matendo hivi ambayo kiukweli yanakuwa sio ya kibinadamu, lakini yeye amekuwa anaweza kuyafanya. Tunaona ni mtu ambaye kuna mida fulani hivi anakuwa ni mtu ambaye anatoka katika uhalisia. Kama unavyojua kwenye ibada ambazo anakuwa anazifanya mafreemason, basi zinahitaji vitu ambavyo ni vya kutishatisha, na ndio maana tunaona the way anavyoreact kwenye video zake, kwenye vitu mbalimbali anavyokuwa anavifanya vinakuwa vina contain zile ishara za kifrimason sana, na ndio vitu ambavyo vinakuwa vinampa mashaka kwa asilimia kubwa sana Zuchu. Na wakati pia wa sacrifice au wa kutoa kafara umekuwa ni wakati ambao unaonekana kabisa kwake kwamba Diamond Platnumz huwa anakosa amani, kwa sababu vitu ambavyo anakuwa anaambiwa atoe kafara vinakuwa ni vitu ambavyo ni vya gharama kubwa sana, vinachukua uhai wa watu, lakini pia nguvu za watu na vitu kama hivyo ambavyo kiukweli kwa Zuchu ameona kwamba sio vya kuvumilia kwa asilimia kubwa sana. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.